Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Huyu Yesu anijali, nimeziba masikio yangu, moyo wangu nimeufungua, nisikie sauti ya Yesu ikisema nami kwa upole moyoni mwangu. Hakika inauburudisha moyo wangu, hakika inauburudisha moyo wangu.
Subiri kidogo hapo. Ninaomba tuyapange vizuri na tuwe na uhakika na miili ya wapendwa wetu yote kwamba yamekaa kisahihi kabisa, tusije tukakosea. Yasogeze. Kama ni mashada ya vikundi, kila kikundi ikae na shada lake, lakini msiwe mbali, kwa sababu hatutakuwa na muda wa kusubiriana sana. Kwaya kuu ambao mmefika, kwaya kuu na ile kamati ya mashada ya maua, tafadhali ninaomba yote yahakikishwe yamefika mahali hapa, lakini pia yupo na anayeyasimamia. Mashada yakae hapa mwanzo.
Wakombolewa nazo alipata,
Yes, one, 1, 2, 1, 1. Black mic, black mic.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa.
Wakati programu inaendelea, tafadhali wale vikundi hasa wa mtaa, karibu sana, tusiwe mbali tukaanza kuitana tena tena. Tusogee karibu sana ili zoezi hilo litakapofika tuweze kuwataja kirahisi na kumaliza zoezi hilo.
Moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Yesu kijitoni pako, naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, na kuwa safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi.
Kabisa, nioshe katika damu ya Yesu, takuwa safi siku zote, katika mkono wote, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake. Unishika mikononi mwake, nina amani pendoni mwake. Mungu alitoa shaka zote katika mkono wake.
Basi ile chepe tupu, tunaomba chepe kwa engineer.
Katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake. Katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote.
Wasomaji tunaomba chepe.
Tangu miaka yote, ndiwe tumaini letu la zamani zote zote zote. Kivuli cha kiti chako ndiyo ngome yetu, watosha mkono wako ni ulinzi wetu wetu wote. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima milele. Bwana ni ngome yetu, Bwana ni ngome yetu siku zote. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima milele. Bwana ni ngome yetu, Bwana ni ngome yetu siku zote. Bwana msaada, msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote. Bwana msaada, msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote. Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote. Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote. Mwanzo hakijakuwa nchi na milima yote, ndiwe Mungu chini ya kutoka salama ni salama, na miaka elfu ni siku moja kwako, utatulinda daima, wenyeji wako, wenyeji wako. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima milele. Bwana ni ngome yetu, Bwana ni ngome yetu siku zote. Bwana msaada wetu tangu miaka yote, mlinzi wetu na ngome daima milele. Bwana ni ngome yetu, Bwana ni ngome yetu siku zote. Bwana msaada, msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote. Bwana msaada, msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote. Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote. Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada, Bwana msaada miaka yote.
Chini tuweke maembe juu ya
Ituoshayo makosa kwake Bwana twaokoka, nasi twamsifu sasa. Nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa, nioshe katika damu
Tuanze kushusha mwili hapo.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Nioshe katika damu ya Yesu, takuwa safi kabisa, safi, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Nioshe katika damu ya Yesu, takuwa safi kabisa, safi. Yesu alipigwa miba na kuangikwa mtini, na maumivu si haba yaliyompata chini.
Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuache tushindwe na nguvu za huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye ushirika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tusimame.
Kupandwa katika aibu,
Kufufuliwa katika fahari,
kupandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
kupandwa mwili wa asili.
Kufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
na huu wa kufa uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa
Katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake.
Mwisho kabisa, wazazi, ndugu wa karibu wanapata hiyo nafasi kabla hatujafunika na kuanza zoezi la kuwapamba maua. Ninaomba tuende taratibu, hapo kidogo imekuwa kidogo, tuwe waangalifu na tuwasaidie wazazi wetu wakina mama kuangalia vizuri hapo. Ni zoezi la kuweka udongo kwa wanafamilia wa karibu kabisa, ishara ya kuwaaga ndugu zao, ishara ya kuaga wajukuu zao, ishara ya kuwaaga watoto wao na kuwaambia kwamba asubuhi ile njema tutakutana tena. Baada ya hapo tutafunika makaburi na moja kwa moja tutaanza zoezi la mashada ya maua kwa familia, na tutaanza na familia ya Dennis.
Familia ya Mpana kwa ujumla wetu, upande wa baba na upande wa mama wa familia ya Mpana, wote ndio tutakaoanza, halafu tukimaliza hapo tutasogea kwa familia ya Mbasa. Itakuwa ni familia moja baada ya familia nyingine. Mwishoni kabisa tutamaliza sisi ambao tulikuja kusajili na kusema tuna mashada binafsi chetu wachungaji, tafadhali tusogee kidogo hapo, kwa sababu familia ikishuka wanashuka hivyo kwenda kuchukua mataji na wanaweka katika hizo nyumba za mwenyewe za ndugu zao. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali tufanye hivyo kwa haraka, kwa sababu ni jambo rahisi tu. Jamani, tusogee, tusogee, tusogee. Mataji ya
Akichukua masomo ya usimamizi wa biashara na alihitimu mwaka 2013 na kutunukiwa shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, yani Masters of Business Administration. Kazi. Januari 2010 hadi Novemba 2010, Susan alifanya kazi kama mhasibu katika ofisi ya Jovet Tanzania. Desemba 2010, Susan alihamia kampuni ya mafuta ya Gapo Tanzania Limited ambapo alifanya kazi kama mhasibu pia hadi Agosti 213. Septemba 213 hadi Februari 2015, Susan alifanya kazi na kampuni ya mafuta ya Lekol Tanzania kama mhasibu. Machi 15, 2015 hadi Septemba 2019, Susan alifanya kazi na Benson Informatics Limited and Smart Tanzania kama mhasibu na meneja wa malipo, yani accountant and payment manager. Kazi kuanzia Novemba 2019, Susan aliamua kujiajiri. Pia aliamua kutumia muda wake mwingi katika kulea watoto wake. Wakati huo huo, alikuwa akifanya kazi mbalimbali za kujitolea na kutoa ushauri wa kihasibu katika asasi ya YMCA. Januari 2021, kabla ya wakati huo, Susan alijiunga na chama cha wahasibu wanawake wa Tanzania ambapo ni memba, na Januari 2021 Susan alirudi tena katika ajira na kuajiriwa na Scania Tanzania Limited kama senior accountant. Ndoa. Susan alifunga ndoa na Dennis Chengo Mtua tarehe 22 Oktoba 2011 katika kanisa la KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kimara, kanisa ambalo Susan alibatizwa na kupatiwa kipaimara. Susan na Dennis walijaliwa kupata watoto watatu, Nathaniel Mwendwa, Natalia Grace na Natasha Mweni. Aiba. Susan alikuwa ni mama mwenye upendo kwa watoto wake na wa ndugu zake, mzalendo kwa nchi yake na aliyependa kuwafunza watoto kuwa na moyo huu wa kizalendo kwa Tanzania. Susan alikuwa na heshima kwa wakubwa na wadogo, mtu wa watu, mtu wa kujituma, mjasiriamali na mchapakazi asiyekata tamaa, mwenye uwezo wa kuunganisha watu wa rika zote, asiyependa kufarakana nao. Susan alikuwa na upendo sana na asiyedharau mtu yeyote, mcheshi, mwenye upendo kwa watu wa rika zote. Katika familia zote alizotoka, Susan alionyesha upendo. Wote tutakubaliana kuwa ni nyota yetu na baraka kubwa sana. Kila lilipotokea shughuli katika familia zetu, Susan alichaguliwa na mara nyingine zingine alijichagua kuratibu shughuli hizo na kusimamia kwa ufanisi. Katika sifa zote hizo, sifa kubwa sana ya Susan, alikuwa ni mcha Mungu sana, na mara nyingi alikuwa ni mtu wa ibada. Mara nyingi katika ukurasa wake au status ya simu yake, Susan mara zote alikuwa anaweka ujumbe mfupi mfupi unaohusu maandiko ya Biblia na ya kutia moyo watu na kuwainua kupitia maandiko hayo. Ujumbe wa hivi karibuni kabla ya mauti haujamfika, Susan alinukuu maneno matakatifu kutoka katika kitabu cha Mtakatifu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 32 aya ya 39 isemayo, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Ninaua mimi, nahuisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Ajali. Mnamo tarehe 21 Machi 2021, Susan aliambatana na watoto wake wawili, Nathaniel Mwendwa na Talia Grace, pamoja na watoto wengine wawili ambao ni Michelle Harry Mtua, mtoto wa Huruma na Heri Mbasa Mtua, na Christian Alan Mtua, mtoto wa Lilian Magobo na Alan Makao Mtua, na John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati mbaya kulitokea msongamano uliopelekea Susan na watoto wanne pamoja na msaidizi wake kukanyagwa na kupelekea umauti wao. Susan ameacha mume na mtoto mmoja.
Sasa mahali hapa tunapolaza miili
Ya watoto hao wa Mungu mahali papya, tutafanya ibada ya kuwaweka wakfu, alafu tutaendelea na utaratibu wa kuhifadhi miili.
Ufunuo 14:13.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kila jicho
726 DGX, tafadhali kaokoe afya ya huyu ndugu. Karibu Ebeneza, alafu Pamoko Group jiandae. Pamoko next.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kama mwakilishi wa Ebeneza Daycare Center. Ipo watoto hawa wamepitia wote katika hiki kituo tangu walipokuwa wadogo, kwa nyakati tofauti wamesoma mahali pale. Tumesikitishwa sana na tumehuzunishwa sana na msiba huu, lakini tunachotaka kuongea.
Kusema tumehuzunishwa sana na tuko pamoja nao katika maombi, na kikubwa kabisa naomba tuachie mstari kutoka Zaburi ya 34 mstari wa 17 hadi wa 18, mstari wa kutufariji sisi sote. Tunashukuru sana. Na pia rambirambi zetu tumesha kabidhi kwa familia kama ilivyo utaratibu wetu. Tunashukuru.
Asante Ebeneza. Anza kupiga makelele, bado tunaendelea.
Familia hizi mbili pia inaendelea kutoa shukrani nyingi sana kwa wote mlioshiriki kwa hali na mali tangu tulipopokea taarifa ya msiba mzito huu wa wapendwa wetu. Kwa namna ya pekee kabisa tunaendelea kutoa shukrani kwa ndugu, jamaa, majirani wote ambao baada ya kusikia tatizo hili walitukimbilia na kwa haraka sana kutushika mkono kwa wakati wote toka taarifa za awali mpaka siku ya leo ambapo tumefanikiwa kuwapumzisha wapendwa wetu. Aidha, familia hizi zinaendelea kutoa shukrani sana kwa wanajumuiya, hasa jumuiya ya Village Motel kwa kushiriki nasi kwa sala na ibada mbalimbali za kuwaombea marehemu wetu na kutuombea sisi ili tuweze kupata nguvu ya kuweza kusimama kwa imani katika hiki kipindi kigumu toka siku ya mwanzo mpaka siku ya leo. Shukrani nyingi sana pia ziwafikie viongozi wa kiroho hususani katika kanisa la Kikristo Tanzania usharika wa Kimara, na kwa kuongoza ibada tangu tulipofikwa na msiba huu hadi hivi sasa. Tunasema asante sana, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atatenda kwa uwezo wake. Pia tunatoa shukrani kwa uongozi wa wafanyakazi wa hospitali ya Temeke pamoja na hospitali ya Taifa kwa huduma zote walizotoa kwa wapendwa wetu toka pale tukio lilipotokea mpaka siku ya leo. Familia pia inatoa shukrani kwa jeshi la polisi, hasa mkoa wa polisi Temeke, hususani kwa mkuu wa kituo cha polisi cha Ng'ombe kwa kutupa ulinzi na kutuongoza msafara wa marehemu wote kutoka hospitali ya Temeke mpaka kufikisha hapa nyumbani. Tunasema asante sana kwa ushirikiano wenu. Familia hizi zote zitaendelea kuwashukuru katika siku zote. Kwa namna ya pekee, familia hizi zinapenda kutambua mchango kutoka kwa uongozi wa wafanyakazi katika kampuni mbalimbali ikiwepo kampuni ya Scania ambapo marehemu mpendwa wetu Susan alikuwa anafanya kazi huko, pamoja na kampuni ya Gapco ambapo naye marehemu awali alikuwa akifanyia kazi huko. Pia tunapenda.
Kutoa shukrani kwa Benki Azania ambako mzazi wa marehemu Huruma Mpiluka naye anafanya kazi katika taasisi hiyo ya kibenki. Makampuni mengine ambayo tunaendelea kutoa shukrani zetu ni kampuni ya Huawei Technology Tanzania Limited anakofanya kazi baba wa marehemu ndugu Dennis Mtua pamoja na mume wa marehemu Susan. Pia tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa kampuni ya Tutandae Company Technology anakofanyia kazi Ndiku Mtua pamoja na makampuni mengine mbalimbali ikiwepo Tanri anakofanyia kazi Irene Mtua. Familia inasema asante sana nyote. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawabariki sana na kuwazidishia pale mlipopunguza kwa kujitoa kwa ajili yetu. Amen. Tunasema asante sana.
Hayo yalikuwa ni maneno ya shukrani kutoka Tigo. Tigo wamefika, waje Scania. Scania, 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 tuchangamke na taji letu. Pamoko Group, Pamoko Group, baada ya Pamoko tutandae. Pamoko mko wapi? Sogeni. Pamoko, Pamoko. Yes, ingia pale Pamoko, tutandae Group pia mko wapi? Leta hayo maua tuwapambe ndugu zetu. Scania ingia pale. Karibu. Pamoko, Pamoko amefika, tutandae Group wako wapi? Utandaji maana yake ni kutembelea watumishi wa Mungu. Sasa nyinyi mnashindwa kutembelea na kwa kufika hapa. Twende tutandae Nyati Group. Baada ya Nyati waje Tanri. Baada ya Nyati waje Tanri. Tanri kama mpo karibu, karibuni. Twende kwa utaratibu na ninaomba tupunguze stori hapo. Tumekuja kuweka mashada ya maua tu, sio tena kuongea. Tanri. Asante Azania Bank. Azania Bank tusogee mkifuatiwa na Ako Group. Azania Bank mfuatiwe na Ako Group. Tunakwenda kumaliza vikundi vya salamu mbalimbali vitafanywa baada ya sala ya mwisho ya watumishi hapa. Tukimaliza kupamba maua, narudisha mic kwa watumishi wa Mungu. Tanri, uko wapi Tanri? Tanri, lile kule taji lenu limenyanyuliwa juu. Tanri wameshafika. Azania Bank, Huawei. Huawei, karibu Huawei. Baada ya Huawei waje Tigo. Hii inapendeza kabisa, wanakuja na mashada. Sama Katoga na kuomba ni serikali ya mtaa ije jumuiya, tuchangamke siku. Oh, tulishapata hizi habari mapema. Serikali ya mtaa, mzee wangu sogea kule. Mzee ungepita hapa bwana, mtambo vipi? Haya, pata lift hapa usije kudondoka. Wewe safi. Serikali ya mtaa waje jumuiya, alafu waje majirani. Majirani. Majirani, bibi zake Chris, Agrifina pamoja na Sofia. Bibi zake, karibuni baba na mama yangu. Baba na mama mkuu wa Morogoro. Amefika baba mkuu. Baba mkuu tunaomba uweke hapo shada. Alafu aje bibi wa Dodoma na bibi wa Korogwe. Bibi wa Dodoma na bibi wa Korogwe tafadhali. Wazazi wanaweka taji zuri sana. Wanampamba mtoto wao vizuri kabisa. Aje Ana, samahani kama situtamka vizuri. Aje Ana na Caitlin. Ana na Caitlin. Ana na Caitlin waje wawapambe ndugu zao. Ana na Caitlin. Tunakwenda kumaliza sasa hivi ndugu zangu. Tusaidie Ana na Caitlin waende kumpamba maua ndugu yao pale. Baada ya Ana aje bibi na babu, yani bibi Tua, babu John tena na babu Noah.
Waliokaa chini ya mnazi tumepewa angalizo binafsi la nazi yenyewe kudondoka. Kwa hiyo tafadhali tunaomba msogee hapo. Hilo ni angalizo binafsi la mji huu hapo jamani. Nazi imedondoka, tusogee. Bibi na babu, Bimtua, Babu John na Babu Noah wamefika. Asante. Baba wakubwa, baba wadogo na wake zao. Tuko familia ya Makao na kumbusha. Baba wakubwa, baba wadogo na wake zao. Yes, asanteni, twende. Baba wakubwa, baba wadogo na wake zao. Asante sana, tunaenda vizuri. Baada ya dakika kama 5 tutakuwa tumemaliza kabisa ili zoezi la kupamba maua. Hao ni baba wakubwa na wadogo pamoja na wake zao, waje mashangazi, wajomba na wake zao. Familia ya Makao hii bado. Mashangazi, wajomba na wake zao. Yes, karibuni. Alafu tumalizie na cousins Caro, Jane na Tina. Samuel Katobe, kama upo karibu tafadhali sogea nilipo mimi hapo MC na shida na wewe. Cousins, babu na bibi wamefika. Haya, waje mama na wadada na wenzi wao. Ya Mpiluka. Mabinamu wako wapi? Waende wakawakilishe pale. Yes, karibuni mabinamu. Tuna taji letu moja pale. Alafu tunaanza familia ya Mpiluka ambayo bado ni familia ya upande huo wa Mombasa. Tunaanza wazazi hawa wa Michelle, baba na mama wanaweka taji zuri kabisa la maua, wanampamba mtoto wao. Wakimaliza hawa wazazi, aje Sister Emily. Wakimaliza wazazi hawa, aje Sister Emily. Sister Emily yuko huku huku eh? Sawa, Emily weka. Alafu aje babu na bibi wale wa Bimtua, Babu John na Noah. Hakuna namna, wazee wangu, tuendelee tu kuwapamba maua wajukuu zetu. Asante sana, mmewahi kufika babu na bibi, nashukuru. Aje baba wakubwa na baba wadogo na wake zao. Baba wakubwa na baba wadogo na wake zao. Familia ya Mbasa hii. Baba wakubwa, yes. Baba wakubwa na baba wadogo na wake zao. Mataji yale kule mwisho. Karibuni sana ndugu zangu na poleni. Tuwe na moyo mkuu. Wajiandae mashangazi pamoja na wajomba. Mashangazi, wajomba na wake zao. Mashangazi, wajomba na wake zao. Ndugu zangu, tunaelekea kabisa kumaliza hili zoezi. Kwa hiyo twende tu kwa haraka, tunaenda vizuri. Alafu tunamalizia na hawa cousins Tina, Caro na wote ambao tupo. Tuna taji letu moja kwa ajili ya kuwakilisha pale. Mabinamu, yes, karibuni, chukueni taji mweke. Mabinamu ni moja. Mabinamu wote mnaweka hilo taji moja. Niliambiwa kuna babu na bibi upande wa baba Dana wana taji lao. Wazee wangu hawa kama wapo tuwasaidie wasogee huku. Niliambiwa yuko babu na bibi wana mataji yao mawili hapa ya kuweka. Tukimaliza hapo tutahamia familia. Haya, baba na mama wa Susan, kumaanisha baba na mama marehemu dada yetu Susan ndio Sasa hivi shada. Hawa ni wazazi wetu, ni baba na mama wa Susan Dana. Waachie wabebe wenyewe tafadhali, wanaweza kubeba, wazazi wangu wana nguvu kabisa. Yes. Dr. Minja, naomba kuja kwa MC. Dr. Minja. Hawa ni wazazi, baba na mama mzazi wa Susan. Baada ya hapo tukumbuke huu ni upande wa ndana wa baba, waje mawifi na tuchangamke mashada, mashada jamani, mashemeji. Mashemeji na wakazana hawa hapa. Yaani mnaweka kwa pamoja, yes. Alafu mawifi na waume zao. Sasa mawifi kwa kuwa wako wengi, ninaomba waje tu wawakilishi ambao wako karibu. Anaweza labda akaja Tina, akaja Karo au akaja Naomi, lakini waje mawifi na waume zao ambao wako karibu. Baada ya babu na bibi ambao ndio wanaoendelea kuweka, watakuja mashemeji na wake zao. Hii sasa ninamaanisha ni kaka, yaani Makao, Mbasa, Ndiku, Mtua pamoja na wake zenu. Mashemeji na wake zao, tafadhali karibuni. Hii ni familia ya Makao na Mbasa, Ndiku pamoja na kaka mkubwa Mtua. Babu na bibi mmeshawapa, wameweka, maanake ni hawa hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona MC amekimbia mpaka hata misalaba yenyewe haijapandwa.
Karibu mtumishi. Fundi, tusaidie ardhi pale kwa mchungaji, jinsi gani msalaba uweze kuingia. Sawa. Sasa tunaendelea na mataji. Mume wa marehemu Dennis. Dennis, karibu kwa ajili ya kuweka taji. Baada ya hapo atakuja mtoto Natasha ambaye atasaidiwa na Bibi Grace na Bibi Mtua pamoja na mama mdogo, kwa sababu naye ataweka karibu taji. Watoto tuna huyu ni Dennis.
Dennis yuko na mtoto Natasha. Natasha anasaidiwa pia na Bibi Mtua, Bibi Grace na mama mdogo, wanaweka kwenye makaburi yote matatu. Baba anaenda kwenye kaburi la mkewe. Sawa Natasha, tusubirie Natasha kwanza. Ninaomba lile mataji matatu ya mchungaji yaje. Matano, nimeambiwa yako matano. Kama yako matano yote yaletwe. Kama ni hilo moja basi pia yasiende kule yanakwenda. Yako mataji matano, watumishi wa Mungu hawa wataweka kwenye hizi nyumba zote. Baada ya hapo, Bibi Grace, Bibi Mtua pamoja na mama mdogo mtamsaidia Natasha aweze kuweka, ana mataji yake pia ya kuweka. Kwa hiyo wote mataji tuwe karibu kwa ajili ya kuwapa bibi wamsindikize mjukuu huyu. Sasa hivi ngoja wachungaji kwanza wamalize kuweka. Wachungaji wanamalizia muda wa mwisho. Bibi Mtua pamoja na Bibi Grace na mama mdogo tumsaidie sasa Natasha kutembea kwenye hizo nyumba tatu aweke kwa ndugu zake mashada. Na mkimaliza, ninaomba msiondoke hapo kwa sababu itakuwa ni wakwe za marehemu. Tembea naye anaweka moja moja kwenye nyumba za ndugu zake hawa ambao wametangulia mbele za haki. Baada ya hapo, ukishamaliza hizo na Natasha, watakwenda wakwe za marehemu. Tukumbuke kwamba tuko kwenye familia ya Dennis kwanza. Wakwe za marehemu Mamtua, baba mdogo John, baba Noah. Wakwe za marehemu baba Mtua, baba mdogo John na Noah. Tuanze kushuka. Tuanze kushuka baba tena wazazi wangu. Kama tupo karibu, wakwe za marehemu Mamtua, baba mdogo John na Noah. Tafadhali kama tuko karibu tushuke. Naona kama wako mbali. Yes, karibu baba. Wakwe za marehemu Mamtua, baba mdogo John pamoja na Noah. Baada ya hapo itakuwa ni bibi na babu. Baada ya hapo itakuwa ni bibi na babu za
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.